Na kutoka Kagera tuelekee Geita. Waziri wa Madini Doto Biteko amesema serikali haitamvumilia mfanyabiashara yeyote ambaye atashusha thamani ya madini ya dhahabu pindi anapopeleka madini hayo katika masoko ya madini ili kulipa maduhuli pungufu kutokana na kushusha thamani ya dhahabu hiyo. Waziri Biteko amesema hayo katika ufunguzi wa maonyesho 5 ya teknolojia ya madini katika viwanja vya Bomba Mbili, halmashauri ya mji wa Geita, na kusema kuwa serikali inafuatilia na kufikisha mahakamani wote ambao wanafanya udanganyifu huo. Tupate taarifa zaidi na Nadhar Dikia.
Mgeni rasmi Waziri wa Madini Doto Biteko ametembelea mabanda tofauti ya maonyesho. Wakati akifungua maonyesho hayo, amekemea kwa wanaoshusha thamani ya madini ya dhahabu.
Shusha inakuwa 87%, unaiba 3%. Nataka niwaambieni, wanaofanya jambo hili mambo mawili wanayatafuta. Wanatafuta jela, wanatafuta umaskini.
Baadhi ya viongozi wakazungumzia nchi ya Tanzania kuwa moja ya nchi rafiki kwa ajili ya uwekezaji.
Iko tabia ya baadhi ya watumishi wa serikali wanazungusha watu wanaokuja kuhitaji maeneo. Tutasimamia yule anahitaji maeneo ya uwekezaji, tutasimamia apate ardhi kwa wakati, ili ardhi hiyo aweze kuiendeleza. Na nimuombe mkurugenzi yuko hapa, mbunge yuko hapa, na na uhakika hata mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wako hapa. Ikiwezekana, wekeni utaratibu wa incentive, vivutio. Mnasema watu 10 wa kwanza watakaokuja kuwekeza wenye mtaji wa kuanzia bilioni 5 tutawapa ardhi bure.
Wanasema katika nchi 8 ambazo wawekezaji wanavutiwa kwenda, na wanasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mageuzi makubwa, na wanaona ile confidence ambayo imejengwa na Mheshimiwa Rais katika kufanya mageuzi makubwa katika biashara na katika kuvutia wawekezaji.
Eneo hili tulilopo tunavyo viwanja vilivyopimwa tayari. Ukienda pale kwenye Gold Refinery pembeni tuna viwanja ambao tumeviandaa kwa ajili ya wawekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale ambao wangetamani kuja kuwekeza Geita, tumeandaa maeneo tayari, na kama yatakuwa hayawatoshi yapo mengine tayari tunayo.
Katika maonyesho haya kumekuwepo na fursa ya kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu madini.
Hapa niliposimama kuna mtambo wa kisasa wa uchorongaji wa RC ambao ni automatic.
Moja ya mambo ambayo tunayafanya ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa wateja wetu wakubwa na wadogo, namna gani wanaweza kupata huduma za kitaasisi ya fedha ili kuweza kuinua shughuli ya madini.
Mathalan tuna majengo kama matatu ambayo tumejenga katika hospitali ya na majengo kama 6 ambayo tumejenga ya ofisi katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Geita, ikiwemo TANESCO, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya TBA katika mkoa huo.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.